Alright, bwana, bado tunaendelea na mastori ya town, lakini pia leo tuko na Shetta Baba Kyla. Baba Kyla bana anasema kwamba mtoto wake Kyla umaarufu wake umekuja tu wenyewe naturally, lakini pia haujatengenezwa kama wasanii wengine wanavyofanyaga kuwatengenezea watoto wao umaarufu, kuwafanyia photoshoot na vitu kama hivyo hapo, lakini yeye anasema mpaka anashangaa kipaji ambacho yuko nacho Kyla. So leo kwenye E-News mwangalie Shetta akiwa anafunguka zaidi.
Unajua katika watoto mastaa kabisa Tanzania wa ukweli, sio wa kutengenezwa. Unajua Kyla mimi sijamtengeneza. Mimi Kyla nimemtaja
Unaposema kutengeneza unamaanisha nini?
kama ulivyosema kwamba namtengeneza sana. Kyla mimi simtengenezi. Kyla amekuwa maarufu na ndio maana nina mtoto mwingine hajakuwa maarufu kama Kyla. Kyla nilikuwa namtaja. Of course mimi nilikuwa najiimba mwenyewe. Kwa Baba Kyla, ya Baba Kyla. Umeelewa bwana? Lakini ghafla tu amekuwa star yeye mwenyewe, ana vituko vyake, watu wanampenda. Yeah, kwa hiyo amejitengeneza yani. Yeye mwenyewe
Umaarufu wa Kyla sio wa kutengenezwa.
hajatengenezwa. Kyla ni star, yani ukizungumzia watoto wa mastar East Africa, of course Kyla. Mpaka anataka kufunika jina la Shetta sasa. Watu wanasahau Shetta, wananiita Baba Kyla. Lakini you know what it is.
Unataka kuniambia kwa Bongo wewe Kyla kwa watoto maarufu unamweka namba ngapi?
Ambayo imeenda natural. Kyla
Ambayo imefekiwa?
namba moja. Wana fake mimi sijui. Kyla hata mimi sometimes anani surprise. Ni yeye mwenyewe, yani kama yeye ni project. Yeye mwenyewe, yani unaweza ukakaa naye, unaendesha na cruise, umepiga ngoma, yani swaga zake, yani kama umemtengeneza, kumbe yeye yuko natural.
Tunaona unamposti.
Kumposti ni mwanangu. Kuna watu kibao wanaposti watoto zao, lakini wapo tu kwa sababu sasa mimi situmii nguvu nyingi kwa Kyla.
Wanatumia nguvu nyingi.
Of course mimi ndo baba Kyla, ni nyimbo najiimba. Umeelewa? Sikuwa maanisha kwamba eti watu wamjue sana. Lakini Kyla amejitengeneza mwenyewe, umeelewa? That's what it is.
Sio manager wetu, but Shetta ni mwanamuziki kama sisi katika management ya King Empire.
Ambao mwanzoni tunajua sisi Shetta ni ndo meneja yenu.
Basi aliyekwambia hivyo basi ndio itakuwa vizuri sana ukamhoji tena huyo alikwambia kwamba Shetta ndio manager wetu.
Alright, baada ya The Mafik kumkana Shetta kama ni manager wao katika ile lebo yao ya King Empire, bwana, leo Shetta kupitia E-News EastAfricaTV anazungumza na kusema kwamba bado yeye ni mmiliki wa wasanii hao, lakini pia alipoulizwa kuhusu swala la Ruby alisema kwamba kwa hilo hawezi kulizungumzia kwa sababu yeye sio msemaji wa King Empire. So leo kwenye E-News mwangalie Shetta akiwa anafunguka zaidi.
Pigia mstari hapo. Ipigie tu mstari.
Ni wasanii wako.
Wako King Empire of course, na
King ni kampuni, ni wasanii wa Shetta au ni wa King?
King Empire it's a company. Kwa wapo katika kampuni. Kampuni ina vitu vingi sana. Ukija kumiliki hisa au kujua au kuwa mmoja wa kampuni utakuja kujua maana yake. Kwa hiyo yeah.
Mimi nilikufanyia interview mwenyewe ukinitambulisha kwamba wale ni wasanii wako wapya kama Shetta.
Okay.
Tukafanya interview ya pili pia ukaniambia hivyo hivyo.
Ehe.
Baada ya kuja kuwauliza
Sasa hivi ni kwamba si labda haikuwa announcement ya ambayo iko rasmi, but what can I tell you ni kwamba tunafanya vitu vingi as a King Empire, ikiwepo artist wakiwepo The Mafik. Kwa hiyo unaweza ukataka show,
hisa yako inakuruhusu kuwamiliki The Mafik.
listen up. Yani naweza ukataka show afu nikaona mitonyo yako au approaching yako sio nzuri na nikawakataza kuja kufanya show kwako. You know what I'm talking about. Swali lingine please.
Unawamiliki. Ruby kafukuzwa eti?
I don't want to talk about it.
Yupo bado King Empire?
Sitaki kuzungumzia swala la Ruby kwa sababu okay, let me tell you something. Kwenye kampuni au taasisi yote kuna msemaji. Kwa The Mafik au mtu mwingine yote kama sio msemaji hawezi kuzungumzia issue ambayo inahitajika msemaji aizungumzie. Kwa hiyo msemaji wa King Empire nitakutambulisha umuulize maswali ambayo anahisi vitu vya kampuni. Mimi sio msemaji. I told you mimi niko katika level nyingine, lakini kuna msemaji pia, kuna manager ambao ana manage The Mafik, kuna manager ambaye ana manage Slay ambao ni Chambuso. Mimi mwenyewe as artist sasa kwa katika King Empire, ukija katika ukitoa director kama artist na manager yangu ambaye anaweza akazungumzia kazi zangu na vitu kama hivyo.
Kwa kwenye swali ambalo umeniuliza, I don't wanna comment. Alikuwepo, hayupo, kwa sababu gani? Msemaji atazungumzia swali.
Ila tushajua hayupo kwa sababu umetutajia wasanii wote wa King Empire na hatujasikia jina lake.
Mungu atakusaidia kama umejua.
Kujua kwamba hayupo.
Mungu amekusaidia kama umejua hilo.